Amin. Mchango mlioutoa hivi sasa ni 160,000, na sehemu kubwa ya huo msikiti umejengwa na sisi. Yule aliyetupokea alitupokea msikiti ukiwa kwenye lenta, yeye akachangia kuifunga ile lenta kwa kununua kokoto na nondo, mchanga na simenti na kuwalipa mafundi, ikafungwa lenta. Na baada ya ule msikiti kuwa umefungwa lenta, tukajenga hanamu kwa sadaka ya mfadhili. Na baada ya hapo alitununulia mbao, msikiti ukapigwa mbao, ukapigwa kenchi pamoja na mbao zake za papi. Na baada ya hapo mfadhili akatusaidia, msikiti ukapigwa bati. Hivi ninavyozungumza ule msikiti umekushapauliwa, umepigwa bati. Lakini Mwenyezi Mungu anasema la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Mwenyezi Mungu hailazimishi nafsi ya mtu kufanya jambo isipokuwa uwezo wake. Mtu anafanya kulingana na wasaa aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kama mfadhili kaishia hapo, hatuwezi kumkalifisha, kwa sababu Allah anasema liyunfiq dhu sa'ati min sa'atihi, atoe mwenye nafasi kulingana na nafasi yake. Waman qudira alayhi rizquhu, na yule ambaye riziki yake imefanywa kuwa finyu, falyunfiqu mimma atahu Allah, basi atoe kile alichopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya hii inatufundisha kwamba Allah hakulazimishi kutoa zaidi ya uwezo ulonao. Toa kila ambacho kiko ndani ya uwezo wako. Kwa hiyo msikiti mahala ulipofikia umekwisha pauliwa, yani umepigwa bati, lakini hauna milango wala hauna madirisha. Wakati wowote anaweza akaingia mlevi humo akajisaidia haja ndogo au haja kubwa. Lakini zaidi ya hapo, watu wanaweza wakaugeuza ule msikiti ukawa gesti, wakafanyia zinaa. Lakini pia mbwa wanaweza wakaingia msikitini. Kwa hiyo kuna haja ya sisi kuchangishana tupate pesa kwa ajili ya kuweka milango pamoja na madirisha. Na mlango mmoja wa grili, kabla ya kuweka mbao za mninga, grili yenyewe ina kosti 300,000 kila mlango pamoja na dirisha, kwa bei ya huko, kwa sababu tunachongeshea huko huko. Na leo hapa tumepata 160,000. Ili tuweze kupata mlango mmoja tumepungukiwa 140,000. Lakini hii 160,000 leo hii nikitoka hapa nitakwenda kumkabidhi fundi kama advance ili aanze kututengenezea mlango. Ule msikiti unahitaji milango minne. Milango miwili upande kwa wakina mama na milango miwili upande kwa wakina baba. Kwa hiyo ili kuikamilisha milango yote kwa hatua ya grili itagharimu 1,200,000. Milango yote itakuwa imekamilika. Madirisha yako manane. Upande wa kina mama kuna madirisha matatu, upande wa kina baba kuna madirisha matatu, kwenye mihirabu kuna dirisha mbili. Kwa hiyo inatengeneza hesabu ya dirisha nane. Sasa sisi ndio tulilianza jambo hili. Nakumbuka ilikuwa ni Ramadhani 27 ambapo usiku wake tulikuwa tumekesha kwa ajili ya kuitafuta Lailatul Qadri. Tulichangisha hapa tukapata 700,000. Na pesa zote hizo tulikwenda tukasombesha tripu karibia 12 za mawe. Ndio msikiti ukachimbwa msingi wake, tukajenga msingi, tukachangishana, tukanunua tofali, tukaenda mpaka usawa wa lita. Kwa hiyo Ikiwa tumemla ng'ombe mzima, basi si vyema mkia ukatushinda. Kwa kila mmoja anapokuwa anakuja katika kituo hiki cha dua, basi awe anajua hii bana ndio sadaka ambayo Allah amenijalia na kwenda kwa lengo la kutoa. Lakini ni vyema kama alivyosema Sheikh Mwarobaini, unapoishika sadaka yako unakusudia kuja kuitoa, hebu muombe Allah ajalie iwe ni kafara ya kukuondoshea matatizo ulionayo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ombeni kutatuliwa shida zenu kwa kutoa nini? Kwa kutoa sadaka. Unapotaka kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala akutatulie matatizo ulionayo, basi yale maombi yatanguliwe na sadaka. Lakini katika hadithi nyingine akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hasinu amwalakum bizakat wadawu mardhakum bisadaqa, zihifadhini mali zenu kwa kutoa zaka na muwatibu wagonjwa wenu kwa kutoa sadaka. Unapotaka kuihifadhi mali yako itolee zaka. Wengi wanafilisika kwa sababu hawatoi zaka. Lakini pia unapotaka kumtibia mgonjwa wako, mtibie kwa kumtolea sadaka. Na si ugonjwa tu, hata matatizo mengine unapohitaji Mwenyezi Mungu ayatatue, basi ni vyema maombi yako yatanguliwe na kutoa sadaka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoiumba ardhi hii, ardhi ilikuwa inayumba kama vile mtumbwi unapokuwekwa katika maji. Yaani kama vile unavyoona lile safina linavyoyumba yumba likiwa katika maji, ndivyo ilivyokuwa ardhi hii baada ya Mwenyezi Mungu kuiumba. Alichokifanya Allah Subhanahu wa Ta'ala, aliumba milima akaisimika katika ardhi. Milima ilipowekwa katika ardhi, ardhi ikatulia. Mwenyezi Mungu anasema waljibala autada, na tumeifanya milima kuwa ni vigingi, ndivyo vilivyoituliza ardhi hii. La sivyo leo tungekuwa na sisi tunayumba kama vile tumepanda mtumbwi katika ardhi hii. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akaweka milima, ardhi ikatulia. Ilipotulia, fataajaba almalaikatu min dhalika, malaika jambo hilo likawashangaza sana, mpaka wakafikia kumuuliza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakamuuliza, ya Rabbi, hal min khalqika shay'un ashaddu min aljibal, e Mola wetu tuambie, je, katika viumbe wako kuna kiumbe mwenye nguvu kuliko milima? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaambia ndiyo, kiumbe chenye nguvu kuliko mlima kipo, alhadid, lianna alhadida tukasiru alhajara, ni chuma, kwa sababu chuma kina uwezo wa kuvunja nini? Wa kuvunja jiwe. Kwa hiyo kiumbe chenye nguvu kuliko mlima ni chuma. Malaika wakamuuliza tena Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa hal min khalqika shay'un ashaddu min alhadid, Mola wetu tunakuuliza, je, katika viumbe wako kuna kiumbe mwenye nguvu kuliko chuma? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaambia ndiyo, kiumbe huyo yupo, na kiumbe mwenyewe si kitu kingine isipokuwa ni moto, kwa sababu moto una uwezo wa kuyayusha chuma. Wakamuuliza tena, ya Rabbi, wa hal min khalqika shay'un ashaddu min an-nar, je, katika viumbe wako kuna kiumbe mwenye nguvu kuliko moto? Allah Subhanahu wa Ta'ala akawajibu akawaambia, kiumbe huyo yupo, almau lianna almaa tutfi'u an-nara, ni maji, kwa sababu maji yana uwezo wa kuzima moto. Wakamuuliza tena, ya Rabbi, wa hal min khalqika shay'un ashaddu min alma'i, tuambie katika viumbe wako kuna kiumbe mwenye nguvu kuliko maji? Allah Subhanahu wa Ta'ala akawajibu akawaambia, kiumbe huyo yupo, na kiumbe mwenyewe si kitu kingine isipokuwa ni upepo. Nyinyi wenyewe ni mashahidi, leo hii pakitanda wingu juu hapo, lile wingu ni maji yale, tena maji ambayo ni mazito kweli kweli. Sasa Allah anaweza akaleta upepo, lile wingu likasambazwa. Kwa hiyo upepo una nguvu kuliko maji.
Wakamuuliza tena, ya Rabbi, wa hal min khalqika shay'un ashaddu min ar-rih, tuambie katika viumbe wako kuna kiumbe mwenye nguvu kuliko upepo? Allah subhanahu wa ta'ala akawajibu akawaambia, ibnu adama yatasaddaqu biyaminihi wa yukhfi an shimalihi, ni mwanadamu anayetoa sadaka kwa mkono wake wa kulia, mkono wa kushoto unakuwa haujui. Kutoa sadaka kwa mkono wa kulia alhali mkono wa kushoto haujui ni ile sadaka isiyokuwa na ria, ni ile sadaka isiyokuwa na masimbulizi. Ukishatoa unaenda kutangaza. Ni ile sadaka isiyokuwa na kero. Unatoa sadaka lakini sasa wale wanakula, unafikiri kitu gani? Unaanza kuwakera wale wanaosimamia ile sadaka. Na Mwenyezi Mungu anasema, ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, enyi wale ambao mmeamini, msiziharibu sadaka zenu kwa masimbulizi na kero. Kalladhi yunfiqu malahu riaa an-nas wala yu'minu billah, kama yule anayetoa mali zake kwa ajili ya kuwaonyesha watu na ili hali hamuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mahallu shahidi, napokusudia mimi, mwenye nguvu Ibnu Adam yatasaddaqu biyaminihi, ni mwanadamu anayetoa sadaka kwa mkono wake wa kulia ili hali mkono wa kushoto haujui. Huyo ana nguvu. Yaani wewe unayetoa sadaka una nguvu juu ya shida ulizonazo, lazima zitaondoshwa kwa sababu ya sadaka. Una nguvu juu ya maradhi ulionayo. Ukizoea kutoa sadaka, ukinuia sadaka hiyo iwe ni kafara, Mwenyezi Mungu akuondoshee maradhi, wewe una nguvu juu ya maradhi ulionayo. Lakini pia una nguvu juu ya uadui ulionao, uwe ni uadui ambao umekusibu katika biashara zako au katika kazi yako au katika familia yako. Ukizoea kutoa sadaka ukanuia, ewe Allah, natoa sadaka hii, lengo langu mimi nakuomba unitatulie shida nilizo nazo. Tena inawezekana kuzitamka zile shida moja baada ya nyingine. Kwa nyinyi ambao mmejaliwa kutoa sadaka leo, wallahi na kuwapieni kwa jina la Allah, mna nguvu juu ya shetani, mna nguvu juu ya matatizo yanayokusongeni. Kwa hiyo insha Allah tutaomba dua hapa kwa sadaka mlizozitoa, Allah akidhi haja zenu. Na nyinyi ambao hamjatoa na mnazo, basi muombeni Allah kujalieni moyo wa kutoa, kwa sababu hata siku moja hawezi kufilisika mtu anayetoa sadaka. Mtu anayefanya ubakhili ndio hufilisika, lakini wewe unayependelea kutoa sadaka haufilisiki. Kwa nini haufilisiki? Kwa sababu wewe unapata dua ya malaika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila siku huwa anawashusha malaika wawili kila siku. Malaika mmoja ananyanyua mikono na kumwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma a'ti munfika khalafa, e Mwenyezi Mungu mpe anayetoa badala. Yani yule anayetoa mpe badala, mpe badala ya kile alichokitoa. Na badala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si kama yangu mimi na wewe. Lakini kuna malaika mwingine naye anaomba, Allahumma a'ti mumsika talafan, e Mwenyezi Mungu mpe anayefanya ubakhili hasara. Sasa kila bakhili lazima imsibu dua ya malaika, na malaika bana hawamuasi Allah, wanafanya kila waliloamrishwa. Kwa hiyo malaika akikuombea dua, ile dua lazima itakupata. Kwa wale wanaoombewa dua ya hasara na malaika lazima watapata hasara, na wale wanaoombewa dua ya kheri ya badali na malaika, Mwenyezi Mungu atawapa badali. Kwa hiyo msipende sana kuwa mabakhili, na hasa mnapoitiwa kwenye mambo ya kheri kama haya na maendeleo yanaonekana, kile kinachotolewa kinafanya kazi. Sasa ni vyema, kwa sababu sadaka yako unapoitoa inaenda mahala pake. Kwa leo tumepata 160,000, tutampa advance fundi, ataanza kututengenezea mlango, lakini tunadaiwa 140,000 kwa ajili ya kukamilisha mlango mmoja. Kwa hiyo tutachangishana hivi hivi na umaskini wetu, kwa sababu matajiri wanajua kwamba kuna misikiti ya Allah inajengwa kama hivi, lakini hawataki kutoa.
Sasa sisi ambao hatujajaliwa kingi kama wao, tutachangishana hivyo hivyo kama tulivyoanza kwenye.